Shangilie Yesu. Hii nyumba ni nzuri, ndiyo maana wageni ni wengi. Hii nyumba ni njema. Mke wa Yekonia akasema, mimi ni mgeni, nimetoka mkoani, lakini nilipoingia hapa nimeona kama vile hapa ndio nyumbani kwetu, na wewe hapa ndio nyumbani kwetu sana. Jisikie home, jisikie home, jisikie home. Kama kuna mgeni mwingine, wewe njoo, njoo tu, njoo tu. Hii ni mtaa mmoja tu unaoelekea mbinguni. Hapa twendi jehanamu. Mpango wa hapa wote ni kuelekea mbinguni, kifuani mwa Yesu. Karibu sana Bishop, wageni hawa uwapokee mwenyewe. Karibu sana. Naona Juliana Mwafulu ametuletea mgeni. Mwenyewe. Karibu sana. Naona Juliana Mwafulu ametuletea mgeni.
Haleluya.
Wow.
Hebu mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes.
Unaweza kuongeza zaidi ya hapo.
Yes.
Mmebarikiwa sana kuwa mlima wa moto siku ya leo, nasi tunawapokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali hapa ni pazuri, Mungu anaonekana mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, Yesu mwenyewe yuko hapa, ndiye anayeongoza ibada za mahali hapa. Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Basi inua mikono yako juu tu nikubariki kwa kuabudu na sisi, lakini baada ya ibada pia tutaonana pale ofisini. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi namtukuza.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi ninamtukuza yeye.
Huyu Yesu ndio maana mimi ninamtukuza.
Oh, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi ninamtukuza yeye.
Ametenda mema.
Jehova Jireh.
Huyu Yesu ndio maana mimi ninamtukuza.
Tenda mema siku ya leo, ndiyo maana mimi ninamtukuza yeye.
Ametenda mema.
Mema mema huyu Yesu ndiyo maana mimi, oh, ndiyo maana mimi yeye,
Huyu Yesu ndio maana ninamtukuza. Ninamtukuza.
ndiyo maana mimi, oh, ndiyo maana mimi leo, oh, ndiyo maana mimi, oh, ndiyo maana leo leo, oh, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ninamtukuza. Ninamtukuza. Ninamtukuza. Ninamtukuza.
Asanteni sana wageni. Shusheni tu mikono chini. Asante. Karibuni sana. Baada ya ibada ya leo, askofu atakutana na nyie wote. Sawa eh? Na ikisha ibada kwenda pale tunaenda kwa utaratibu, si ndio? Mchungaji Mwakibete tafadhali. Umeona huyu eh? Mtamfuata pamoja na yule pale. Simama. Huyo hapo. Mtamfuata, atakuwepo hapa. Sawa eh? Mtaonana naye, atawapeleka moja kwa moja kwa askofu. Kwa hiyo ukimkosa yule, kamata huyu. Ukimkosa huyu, kamata yule. Watakuwepo tu hao wote. Sawa eh?